Mnamo Januari mwaka 2013, Rais mstaafu Mwai Kibaki alipozindua mradi ule wa ujenzi wa jiji la kisasa la Konza katika kaunti ya Machakos, matumaini yalikuwepo hasa kwa wakazi na wawekezaji waliotarajia kupata fursa nyingi za ajira. Serikali ilikusudia kubuni nafasi za kazi zaidi ya 200,000, ila miaka kadhaa baadaye ndoto hiyo haijatimizwa huku matumaini yakizidi kudidimia. Licha ya hayo, wawekezaji wanaomba uvumilivu na subira.
Makofi, makofi, the equipment.
Serikali ilipochangamkia ujenzi wa jiji la teknolojia ya kisasa la Konza, ilikusudia kujenga mji unaoshabihiana na ule wa Silicon Savannah ulioko nchini Marekani. Madhumuni yalikuwa kuitia Kenya kwenye ramani ya dunia kwa kitovu cha ukuaji wa teknohama barani Afrika. Ila ndoto hiyo inaonekana kutotimia kwa wakati ulioratibiwa, huku sehemu kubwa ya ardhi hii yenye ukubwa wa ekari 5,000 ikionekana kutokuwa na chochote.
Tulikuwa tunatajaria kazi, lakini bado haijatokea kabisa. Hatukuandikwa, tumekaa hivi hivi. Wakubwa wenyewe kina Rais Uhuru wakuje hapa wakae na sisi watuone vile tumekaa na hatuna kazi.
Kama vijana tulitarajia tutapata kazi, kazi yenyewe hatuipatangi. Watu wanaajiri yangu hapo hatujuangi wanatolewa kwa saidi gani, juu wakazi wa hapa hatuna kazi.
Nayo matumaini yaliyoibuliwa miongoni mwa wakazi na wawekezaji wa humu nchini, hasa walioko kwenye sekta ya ujenzi wa nyumba na makazi, yakionekana kudidimia.
Our greatest wish is that the government would move in with a bit of more speed, so that even the investors who are eyeing the area can even see the value, because much as Kenyans we understand, we go by sight. So everyone has heard about Konza, but we need to see things moving.
Hata hivyo, matumaini yangalipo. Mbali na uwekezaji wa kimataifa waliotarajiwa kuwekeza mabilioni ya fedha kwenye mradi huo, uwekezaji wa humu nchini nao pia walitarajia kuvuna pakubwa kwa kununua ardhi na kisha kuiuza baadaye. Na sasa ushauri kwa Wakenya ni kutokata tamaa katika mipango yao ya kununua ardhi kabla bei haijakuwa ghali.
We understand where development is, prices are meant to go high. But for Konza Greens, we can say it's very affordable, because for only 490,000, you get an 8-acre plot.
People talked about Thika Road and said Thika Road has stalled, but it didn't stall. Those who didn't buy are paying the premium now. You buy expensively because when it was a rumor, you didn't buy. Okay? The same thing with SGR, the opening up that the SGR has brought about. Some people invested, some people did not invest.
Wametahadharishwa kwamba pindi ujenzi wa jiji hilo utakaposhika kasi na mambo kuanza kuimarika, huenda ikawa vigumu kwa watu kununua ardhi kutokana na bei kupanda.
Barabara zetu ni mbaya, hata kuleta vitu huku kwa biashara inakuanga shida.
We have the mapping on all the plans. We have the approval from the local county government. So when the project kicks off, we are going to have a bit of control, that is the uniformity in the structures which are going to come up.
Utaratibu ni kwamba jiji hili lijengwe kwa awamu, huku serikali ikitakiwa kuunda miundo msingi, nao wawekezaji wa binafsi wakitakiwa kubuni na kuimarisha nyenzo zao. Shadrack Miti, KTN News.